Lakini kazi ambayo mmefanya ni kazi kubwa, lakini mmetengeneza historia ambayo kimsingi kwa zaidi ya miaka 30 tulikuwa tumeshaipoteza. Lakini vile vile kwa sababu tunaenda sasa kwenye maandalizi ya michuano hii mikubwa kabisa ya bara la Afrika, nitumie pia fursa hii kipekee kabisa niweze kupongeza kocha kwa kazi nzuri, lakini pamoja na benchi lake lote la ufundi kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Lakini tunatambua kwamba kwenye mashindano kama haya kitu ambacho ni cha muhimu sehemu yoyote ni nidhamu, na ndio jambo ambalo nyinyi kama viongozi wa hii timu mmesimamia nidhamu, kwa sababu wanasema hakuna mafanikio bila kuwa na nidhamu. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa jamani ni uzalendo. Ndio maana sisi kama wazee tukasema hapana, hatuwezi tukawaacha kwamba mkaondoka tu hivi hivi mkaenda Misri, kwa sababu tunajua kazi ambayo mnafanya ni kazi ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Mtakapoenda huko mkapigane kufa na kupona, mkitambua kwamba Watanzania wanawatazama, mkitambua kwamba macho na masikio ya Watanzania safari hii yatakuwa Misri. Na mmeona namna gani ambavyo hamasa sasa hivi imekuwa ni kubwa. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nyinyi kama vijana mmeshakionyesha kwamba mnaweza. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila la heri kesho mtakapokuwa mkiondoka kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi.
Huyo ni Juliana Shonza, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, akizungumza hivi leo na wachezaji na viongozi mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania kuelekea huko nchini Misri, na tayari rasmi wamekabidhiwa bendera ya Tanzania. Nini kauli ya kocha Emmanuel Amunike sasa mara baada ya kukabidhiwa bendera hiyo?
I want to say a very big thank you for sparing your time coming here to see us. I think it's a very great privilege and high motivation to us as a team. So I thank you for this. This journey, I think, started since August. And today we are happy that we are going to AFCON in Egypt. It does not come easy. It's a hard work. Every player, individually, collectively, we all worked hard. Even when the going is rough, we still believe in the team. We still believe that it's possible. And I'm happy that the dream comes to be. And I'm happy for Tanzanian people. I think I have said this several times. Tanzanian people deserve more. Why? Because you have great players, you have talented players. How can we change our mindset to achieve our objectives? Nothing comes easy in life. Whatever you're doing, no matter how difficult it is, there will always be challenges. But I thank God and I thank who made it possible. I really want to thank His Excellency for his support. He has really stood behind the team. He has supported us from the beginning, and I thank God that the dream comes to be. So I would like you to tell His Excellency that on our part, as we the technical study group, I believe that hard work is a non-negotiable terms in football. And I believe the players also, they realize that, and everybody is working hard. It is true that 39 years we are going to Egypt, but I can also tell you that in 39 years, first time a lot of things can happen in football. We will go to Egypt with honesty, with hard work, with dedication, with commitment, and hopefully God that knows everything will pave the way. So thank you very much, ma.
Ni kocha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike, Nigeria huyo akizungumza pia kwa upande wake na kugusia vitu vingi hapo. Babu Cheche Musa Mwakisu amesema kwamba kuna historia ambayo wameiweka miaka 39 hivi sasa wanaenda kushiriki michuano hiyo ya AFCON, lakini pia ametaja kwamba kila kitu kinawezekana katika mchezo huo wa soka na anaamini pia vipaji vipo Tanzania, huenda wakaenda kufanya jambo katika mchezo huo.
Naam. Ya, ni kauli nzuri kwa sababu ameonekana kwanza ni mtu ambaye anaheshimu pia mamlaka kwa maana ya viongozi ambao wamejitokeza. Kwa mfano kiongozi wetu leo hii wa waziri huyu, naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza, kwa sababu ukiona kwamba kwanza alimshukuru na kumweleza kwamba vijana wamejiandaa vya kutosha, ingawa katika mpira wa miguu vitu huwa havikosekani kuwa na challenge kwa maana ya changamoto, lakini kwa sisi kama taifa, kwa sababu hii ni baada ya miaka 39, wakati mwingine vitu vingi vinapita hapo nyuma, lakini anaamini kwamba chochote kinawezekana kuelekea katika michuano hiyo ya AFCON, na mimi binafsi naamini kwa sababu tumeungana kwa pamoja kama Tanzania, kuna kitu tunaweza kwenda kufanya kuelekea michuano hii ya AFCON ambayo sisi tumeikosa kwa muda mrefu, na kama taifa tunahitajika tuweze kuungana pamoja ili kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania, TAIFA Stars, inafanya vizuri.
Changamoto. Ndio.
Kwa wale ambao watakuwa na nafasi ya kwenda nchini Misri, wakati ndio huu sasa, kwa sababu timu yetu tayari imeshakabidhiwa bendera ya taifa.
Ndio.
Kwa maana hiyo, hawa ndio majemedari wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio wakati wetu sasa wa kusimama kama taifa, kwa sababu watu watakuwa wanaitambua timu yetu ya taifa Tanzania, TAIFA Stars, lakini pia kama nchi ya Tanzania ikionekana kule watu watafahamu sasa. Kwa hiyo masuala pia ya kiutalii.
Ndio nafasi yetu hii sasa kwa watu kuweza kuifahamu na wengine kwenda kuweza kuja nchini Tanzania na kuweza kutembelea katika vivutio vyetu vya utalii.
Lakini kwa upande wa serikali umemsikia hapo Juliana Shonza kile ambacho amesema kwa niaba ya viongozi wengine, kwa maana ya wizara hiyo ambayo iko chini ya Dr. Harrison Mwakyembe, na kile ambacho pia Rais John Pombe Magufuli ameweza kukifanya. Awali tuliona wachezaji walienda mpaka Ikulu na kupewa hamasa ya kutosha zaidi. Naona bado ile hali ya hamasa inaendelea mpaka sasa kutoka kwa serikali.
Bila shaka ni hamasa kubwa. Hata pia ukimsikiliza kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania TAIFA Stars Emmanuel Amunike ametoa pia neno la shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna ambavyo pia amekuwa akijitoa.
Ndio.
Nafikiri ni ishara tosha kama salamu pia kwa Watanzania wote kuona ni namna gani ambavyo jemedari wa taifa letu alipokuwa naye anatuunga mkono moja kwa moja tokea mwanzo, na kama unavyofahamu, kama kocha alivyozungumza, ni safari ambayo ilianza mwezi wa 8 lakini baadaye tukaweza kukamilisha. Naona ni muda pia kama nilivyozungumza awali kwa Watanzania kuungana kwa pamoja, kwa sababu mamlaka ya nchi tayari imeshajitoa na imeonyesha ni namna gani ambavyo inathamini timu yetu ya taifa Tanzania TAIFA Stars, kwa sababu wamekuwa wakiunga mkono tokea hapo mwanzo.
Ndio. Haya, moja kwa moja twende sasa tukapate nafasi ya kumsikiliza nahodha kapteni wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta mara baada ya hivi leo kupata baraka zote kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji kwamba tumesikia neno lako, tunashukuru. Kwanza tumekutana na wewe kabla ya mechi ya Uganda na leo pia kwa mara ya pili. Nafikiri mkono wako siku zote unakuwa ni wa heri. Kwa niaba ya wachezaji tunashukuru kwa kuwa hapa nasi, tumepata chakula cha mchana pamoja, lakini pia umetutakia heri huko tunakokwenda. Nafikiri ni mashindano makubwa, kila mmoja anafahamu, lakini sisi kama wachezaji, kama ulivyosisitiza kwamba muhimu kuwa na uzalendo, nafikiri uzalendo tunao na tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitaipa sifa Tanzania pamoja na serikali ya awamu hii ya tano chini ya John Pombe Magufuli, na tunawaomba muendelee kuwa bega kwa bega na sisi katika kipindi chote ambacho tutakuwa katika mashindano. Nafikiri hakuna kingine tena.
Amemaliza Mbwana Samatta na kauli yake hiyo.
Naam. Na amezungumza kitu kizuri ambacho nafikiri sio vibaya pale ambapo mamlaka za nchi zinapokumbushwa kuwa bega bega kwa bega na timu yetu ya taifa Tanzania TAIFA Stars ni jambo zuri.
Ndio.
Ndio sehemu ambayo kama nchi ndio tunaweza tunajidai kwa kweli, kwa sababu tukiwa nayo pamoja katika michezo yote, sifa inakuja kwa taifa letu Tanzania, kwa sababu ndio sehemu ya kuitambulisha nchi hii kupitia michezo.